Ni Jumamosi ya Aprili 16, 2016. Habari za wakati huu na karibu katika Clouds Habari. Mimi ni Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tukianza na habari Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya juu katika mataa ya Tazara jijini Dar es Salaam, ambapo pia amewataka wakazi wa jiji hilo kuwa walinzi wa rasilimali pamoja na vifaa vitakavyotumika katika ujenzi huo. Aziz Kindamba amehudhuria uwekaji huo wa jiwe la msingi na hii ni taarifa yake ambayo inasomwa na Haris Kapiga.
Hawa ni baadhi tu ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakitazama mchoro wa ramani ya barabara ya juu katika eneo la mtaa wa Tazara jijini Dar es Salaam. Kila mtu anaonekana kuwa busy na simu yake hapa akitaka tu ili mradi kupata picha ya kumbukumbu. Na tukio hili linatokea muda mfupi tu baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuweka jiwe la kwanza rasmi kwa ujenzi wa barabara hiyo, na hapa anatoa wito kwa Watanzania.
Unaweka taa za barabarani, unakuta taa hiyo hiyo imegongwa na aliyegongwa wala hajashikwa, na waliomuona akigonga wapo. Tanzania imeshafikia kila unapoweka taa lazima uweke jiwe la kuzuia kwa mtu atakayegonga.
Aidha, Rais Magufuli anasema ili mradi huo na miradi mingine ya maendeleo inayosimamiwa na serikali iweze kufanikiwa, ni lazima wananchi waitikie mwito wa kulipa kodi.
Maana yake ni kwamba fedha zao wanazolipa kodi kule wameamua kuzileta kwa marafiki zao Tanzania. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania sasa, tuhamasishane wote kwamba katika siku zinazokuja sisi Watanzania tulipe kodi.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa anaelezea faida za mradi huo, huku mtendaji mkuu wa TANROADS Engineer Patrick Mfugale akielezea sababu za mradi huo kuchelewa.
Ni mojawapo ya miradi iliyopangwa kutekeleza na serikali katika jitihada za kupunguza msongamano wa magari.
Mkandarasi hakupatikana kwa sababu gharama zilizopendekezwa zilikuwa juu sana ya bajeti iliyokuwa imewekwa.
Miundombinu ni msingi wa kukuza maendeleo ya nchi, lakini lazima iendane na utunzaji bora.
Uzinduzi huo unaopokelewa kwa mikono miwili na wakazi wa jiji la Dar es Salaam, na hapa wanashindwa kuficha hisia zao.
Binafsi na Watanzania kiujumla tumejisikia faraja sana kupata barabara za juu, kwani zitatuondoa msongamano wa magari ambao unatuathiri kwa muda mrefu.
Uzinduzi wa barabara hii tunashukuru, inaendelea vizuri na iendelee kudumu, na tunashukuru, tunatarajia mategemeo barabara yetu ikamilike.
Mradi huo ambao umejengwa na serikali ya Japani kupitia shirika la maendeleo la JICA unatarajiwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 100 huku ukitumia miezi 35 hadi kukamilika kwake.
Naam, naona yale mabadiliko ambayo Watanzania wanayataka yameanza kuja. Inabidi tu muendelee kuwa wavumilivu. Taasisi ya Millen Magese imeiomba serikali kuweka nguvu zaidi katika mapambano dhidi ya ugonjwa unaowapata wanawake wengi nchini ambao unafahamika kitaalam kama endometriosis. Taarifa ya Ntibashima Edward inayosomwa na Gwalugwano Mwakalobo inafafanua zaidi.
Ni ugonjwa ambao unamsumbua kwa kipindi kirefu na kumfanya akumbwe na simanzi, lakini hajakata tamaa. Ni mwanamitindo wa kimataifa na Miss Tanzania 2001 Millen Magese akifutwa machozi na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan.
Nataka nikupe handkerchief hii na kufuta machozi kabisa, na kuanzia leo usilie tena, usilie tena milele.
Mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Clouds Media Group Ruge Mutahaba akatoa simulizi mbele ya makamu wa rais kuhusu mwanamitindo huyo wa kimataifa.
Mtu anapewa tuzo Marekani na chombo kikubwa kama BET, lakini yeye yuko Tanzania anaumia, yuko kwenye maumivu makali kwa siku mbili, anakuambia siwezi kusafiri hata iweje. Lakini tunajaribu kufikiria kwamba Hii ni kitu kinatokea mara moja katika maisha, kupata nafasi ya kupata tuzo ya dunia kwenye sehemu kama hiyo, lakini unafika kwenye hali ya ugonjwa ambao hata kunyanyuka unashindwa kwenda.
Na kisha mwanamitindo huyo Millen Magese akatumia fursa hiyo kufikisha ombi lake kwa serikali dhidi ya ugonjwa wa endometriosis.
Nina imani kwa ushirani wako Mheshimiwa Makamu wa Rais, tatizo hili litapewa uzito unaostahili. Mheshimiwa Makamu wa Rais, elimu ya masuala ya uzazi wa afya ya mwanamke zifundishwe kwa wadogo zetu.
Makamu wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anaguswa na tatizo hilo na kutoa ahadi kuunga mkono juhudi za taasisi hiyo.
Nataka nikuhakikishie kwamba sisi serikali tutakuwa pamoja na wewe. Tutakuwa na Millen Foundation katika kulitangaza hili. Tutachanganya masuala haya katika masuala mengi tunapowafikia wanawake.
Kwa mujibu wa mwanamitindo huyo wa kimataifa Millen Magese, taasisi yake inajipanga kujenga hospitali ya kina mama itakayotoa tiba ya ugonjwa wa endometriosis.
Baada ya taarifa hiyo, tuangalie taarifa nyingine ambayo inaeleza hatimaye wakazi wa jiji la Dar es Salaam leo wameanza rasmi kulitumia daraja la Kigamboni baada ya kukamilika kwa miaka 4 ya ujenzi wake. Aziz Kindamba ametembelea eneo hilo na hii ni taarifa yake ambayo inasomwa na Lilian Mwasha.
Ni mandhari ya kuvutia katika eneo hili la daraja la Kigamboni jijini Dar es Salaam. Hatimaye iliyokuwa ikifikiriwa kuwa ni ndoto ya muda mrefu sasa imekuwa kweli. Aprili 16 inabaki kuwa siku ya kihistoria kwa wakazi wa Dar es Salaam, hususani wale waishio katika mji mdogo wa Kigamboni, baada ya serikali kuruhusu rasmi wananchi kuanza kulitumia daraja hilo.
Kwa wananchi wa Tanzania na wa Dar es Salaam ambao wanakaa Kigamboni watapata faraja kubwa na usafiri utakuwa ni wa raha na wa hali ya nzuri ya kawaida kabisa.
Wametusaidia sana hii njia hii. Kwa tunapata shida sana uvukaji wa hapa sana. Lakini sasa hivi kwa kweli tunashukuru sana kwa kweli.
Nao baadhi ya wananchi wanaotumia usafiri wa magari leo imekuwa ya kipekee na hisia za furaha ndizo zilizotawala sura zao.
Hii awamu ya tano tunaona matunda yake. Tunayaona matunda yake na leo tumeyashuhudia, na imani kubwa tutaendelea kushuhudia matunda mengi.
Clouds TV imefika katika eneo hilo na kushuhudia kila kitu kikiwa sawa, huku baadhi ya wafanyakazi wakiendelea na zoezi la kuboresha hali ya usafi wa daraja hilo. Daraja hilo lilianza kujengwa Februari mwaka 2012. Lina jumla ya mageti 14 ya kupitia magari tofauti tofauti pamoja na vyumba vya kisasa 13 vya kukatia tiketi. Daraja hilo ambalo lipo katika mfumo wa cable stayed, yaani daraja la kuning'inia, lina urefu wa mita 680 na upana wa mita 27.5 na limegharamia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 136. Jumanne ya April 19 mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anatarajia kuzindua rasmi daraja hilo.
Hiyo ni hatua nzuri kwa Watanzania. Waswahili wanasema kilinde kidumu. Na imeelezwa kuwa ufanyaji biashara kimazoea ni miongoni mwa sababu kubwa ambayo inarudisha nyuma maendeleo ya vikundi vingi vya kiujasiriamali hapa nchini. Taarifa ya Pasco Masai inasomwa na Jacqueline Kombe.
Elimu ya ujasiriamali kwa sasa inaonekana kama lulu inayotafutwa usiku na mchana na vikundi vingi vya kijasiriamali kwa lengo la kuendesha biashara zao kwa ubora unaostahiki. Kwa kuzingatia umuhimu huo, waelimishaji wa fursa kwa vikoba nchini wametoa semina elekezi kwa vikundi 50 vya wajasiriamali wa jiji la Dar es Salaam kwa lengo la kuboresha biashara zao na kufikia lengo lililokusudiwa. Joyce Oswald ni miongoni mwa waandaaji wa semina hiyo na hapa anabainisha lengo na umuhimu wa semina hiyo.
Tulipogundua hilo tatizo, tukaunda timu ambayo itakuwa inawasaidia wamama kushughulika na hii miradi yao. Kwa mfano, wamama wengine wana milioni 70 wanataka kufanya mradi lakini wanashindwa. Sisi tuna timu ambayo itaenda kwenda kuangalia wanataka kufanya mradi gani kutokana na walivyokaa.
Mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group, Ruge Mutahaba, ni miongoni mwa wawezeshaji kwenye semina hiyo, akibainisha sababu za vikundi vingi vya ujasiriamali kushindwa kupiga hatua kimaendeleo.
Vikundi vingi vimeanza kimazoea, tunaweza tukasema. Ule utaratibu ulioanzisha vikoba mwanzoni ndio utaratibu ambao umekuwa unachukuliwa na watu wanaanza bila kujua kwamba miaka imekwenda, mazingira yamebadilika, mahitaji yamebadilika na masoko pia yamebadilika. Watu wanaanzisha vikoba kwa kutumia kanuni zile zile na katiba zile zile bila kuelewa kwamba kila kikoba kinatakiwa kiwe na maono yake, kina mipango yake mipya kulingana na mahitaji yaliyoko sasa hivi.
Beatrice Mataba na Juliana Bukuku ni miongoni mwa washiriki kwenye semina hiyo. Licha ya kueleza umuhimu wa elimu walioipata, pia wameeleza changamoto mbalimbali zinazokabili vikundi hivyo sambamba na kutoa wito kwa serikali.
Vikoba vingi vimekuwa ni vunja vunja, kila mwisho wa mwaka wanataka wavunje, wagawane ile hela iliyopo, alafu wanaanza upya. Hauwezi kuendelea.
Ni kwamba itusaidie kwanza kutuelimisha ili kila mmoja aweze kujitambua na kufanya kazi.
Na taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa habari Tanzania. Na sasa ni zamu ya Mwewe, hebu tuone ameelekea wapi.
Ukiwaona wanafunzi hawa wakiwa wamebeba vidumu kama hivi, Mwewe anawaomba msiwadharau hata kidogo. Vidumu vina kazi hivyo. Tena wameshazoea, wanavitumia kumwagilia bustani shuleni kwao. Ila jambo hili la kuvuka kwenye daraja bovu kama hili Mwewe analokuonesha hapa, hakuna hata mmoja anayeunga mkono hatari kama hii. Wanafunzi hawa kutoka vijiji vya Matarawe, Mji Mwema na Liwawasi mjini Songea, Mwewe anawaonea huruma sana wanafunzi hawa, maana daraja hili litakapojaa maji tu na vijana hawa wakaendelea kupita kwenye hali kama hii, je, wahusika mnategemea nini hapa? Kama wahusika hamna jibu, wacha Mwewe akuelezeni. Jibu lake ni kupoteza watoto tu. Ndiyo, mtawapoteza, sababu hakuna daraja hapo. Hakuna. Wanafunzi hawa wapo hatarini. Mwewe hapendi uzembe kama huu, maana mnajua ubovu wa daraja lenu, ila mmetulia tu, mnasubiri hatari itokee. Sasa ili kuwanusuru vijana hawa na maafa, hebu nendeni kwenye daraja hili haraka. Mwewe ana zaidi, amewaonyesha tu. Halafu kutoka Songea anaruka zake yeye huyo.
Baada ya kuona kazi ya Mwewe, tupate mapumziko mafupi na punde nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa, ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.